Majukumu yenu katika ujenzi wa taifa, na sisi benki ya CRDB tunasema tupo tayari kushirikiana nanyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Oktoba tarehe 7 mwaka uliopita 2020, katika hoteli hii ambayo tuko leo hapa ya Serena, benki ya CRDB kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF pamoja na washirika wake ambao ni Azam, Sanlam Insurance, Mayfair Insurance na Cool Blue, tulianza safari mpya ya matumaini kwa mchezo wa mpira wa kikapu hapa nchini. Siku hiyo ambayo naamini Mheshimiwa Naibu Waziri ulikuwa katika harakati za kuzungumza na wanamkuranga ili waweze kukupa nafasi ya kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sisi tulikuwa hapa rasmi kwa ajili ya kuanzisha safari mpya ya ligi ya mpira wa kikapu ambayo inajulikana kama CRDB Bank Taifa Cup. Na wote tunafahamu kwamba ya CRDB kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu na michezo, tuliona umuhimu wa kusponsor kwa mara ya kwanza mashindano haya ya CRDB Taifa Cup, na pia katika kuweka ajenda ya kuhakikisha vijana wanaoshiriki kupitia mashindano haya then wanaweza wakapata scholarship. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yamekuwa yakibeba kauli ya ni zaidi ya game, ni maisha. Haya yalizinduliwa rasmi Dodoma katika viwanja vya Shinangali kuanzia tarehe 12 na yalifanyika mpaka tarehe 21 mwezi Novemba. Napenda nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kabisa kumshukuru Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Ndugai, kumshukuru Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson, pia kumshukuru Mama Salma Kikwete, mke wa Rais wa awamu ya 4, waheshimiwa wabunge wote pamoja na Wizara ya Michezo akiwemo Katibu Mkuu Dr. Abbas na viongozi mbalimbali ambao muda wote walikuwa wanakuja kwenye vile viwanja vya Shinangali kwa ajili ya kuwashangilia vijana hawa, kuwapa hamasa, lakini pia kuwapa mawaidha ya jinsi gani wanaweza kujiendeleza kwa kupitia mpira huu wa kikapu. Kipekee kabisa ni washukuru wa Tanzania wote kwa kuja kwa wingi uwanjani kufuatilia mashindano haya, lakini pia kuwafuatilia mashindano haya mubashara kupitia runinga ya Azam. Ama hakika waliyafanya mashindano haya yakawa ya mafanikio sana.
Mashindano yale yamekuwa na mafanikio makubwa sana na yamekuwa ni talk of East Africa naweza kusema, au talk of Africa, kwa sababu tumepokea salamu nyingi sana kutoka kila sehemu za Afrika, walikuwa wakielezea mafanikio ya mashindano yale, kwa sababu yalikuwa yanaonyeshwa live na Azam TV na kwenye baadhi ya social media outlets za Azam. Kwa hiyo yameonekana na yamekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana CRDB Bank, Sanlam Insurance, Mayfair Insurance, Cool Blue pamoja na Azam kwa kuwezesha mashindano yale kufanyika kwa mafanikio makubwa. Wito wangu, wadau wengine waige mfano wa CRDB Bank. Na nitoa wito kwamba kwa mwanamichezo yote ambaye hana akaunti CRDB akafungua akaunti CRDB. Na akifikiria kuchukua insurance basi chaguo la kwanza liwe Sanlam au Mayfair. Na maji ya kunywa siku zote yawe Cool Blue. Na chombo cha habari basi ambacho wana michezo wote tunakipenda kwa sasa ni Azam. Vyote tunavipenda, lakini kwa sababu tunarusha habari zetu. Lakini nitoe wito tu kwamba wadau wengine wana kila sababu ya kuiga mfano ulioonyeshwa na CRDB. Tumeonyesha kwa vitendo kwamba kauli mbiu ya mashindano yale kwamba kikapu ni zaidi ya game, ni maisha kwa vitendo. Leo tunafungua milango kwa vijana maisha yao kufunguka kwenye upande wa kitaaluma. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wote ambao ni wawakilishi wa wenzenu, na leo umefungua njia hii, naamini wengine watafuata. Kwenye kikapu tunaonyesha kwamba tunathamini taaluma kwa maana ya academics, lakini pia tunathamini michezo. Sisi kwenye kikapu, Mheshimiwa Waziri, ndio mchezo pekee naweza nikasema ambao tunathamini vitu vyote viwili kwa pamoja. Tunataka vijana wacheze, Vizuri sana, lakini tunataka pia wasome vizuri sana. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima uwe kote mzuri, usiwe nusu huku nusu huku, na vijana wetu wameonyesha hilo. Kwa hiyo vijana wote mliopata leo scholarship hizi, hongereni sana. Na Mheshimiwa Waziri, kuna vijana wetu mmoja ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana ambaye pia ni mtoto wa kocha Bahati Mgunda, amepata division 1.7 na mchezaji nyota wa kikapu, anacheza timu ya under 18. Pigeni makofi. Ye sio recipient wa hizi scholarship kwa sababu hakushiriki Taifa Cup. Na babake alikuwa anasikitika hapa kakosa huo. Lakini hizi ni kwa wale ambao ni wachezaji walishiriki Taifa Cup. Bahati ile, simama Bahati wakutambue bwana. Bahati ni mchezaji wa zamani wa timu ya vijana, amekuwa mchezaji wa timu ya taifa, lakini yeye ndio head coach pia wa timu zetu zote za vijana Tanzania, na ndio anasimamia programu yetu ya youth development. Bahati Mgunda. Mwanaye sasa ameonyesha kwa vitendo kwamba kucheza kikapu hakikuzuii kusoma, hakikuzuii kufanya vizuri. Maana unaweza ukasoma usifanye vizuri. Mtoto amepata mtihani wa form 4 huo wa NECTA Division 1.7 na ni mchezaji mahiri. Nikisema mahiri mnajua. Anaitwa Iverson, sio? Amechukua jina la mchezaji kikapu pia maarufu wa zamani. Kwa niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri, sisi tunaonyesha kwa vitendo kwamba tunathamini taaluma lakini pia tunathamini mchezo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri wote mliopata scholarship siku ya leo, na niwashukuru sana wadhamini wetu wakuu CRDB Bank, na niombe sasa kuanzia mwaka huu basi kama alivyoahidi mkurugenzi mkuu Bwana Abdulmajid Nsekela, ufadhili uwe mkubwa zaidi. Kuanzia mashindano yetu mbalimbali, tuna RBA, tuna NBL, tuna Taifa Cup, lakini wadhamini wenza naona pia wamefurahi, Sanlam, Mayfair, na mimi nao wataongeza lile fungu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Alex Clement Muyanda, nachezea timu ya Corazin 1 ya hapa Dar es Salaam. Katika fursa ambayo tumepata scholarship tutaitumia vizuri kwa sababu hiyo ndo chachu yetu sisi wachezaji tunataka kusoma. Kwa mimi naamini sisi tumeifurahia na tutaifanyia kazi. Naamini hawatojutia kwa nini wametupa scholarship sisi wachezaji.
Unaambiaje undergrounds ambao wanatamani kucheza michezo wanaofia na elimu?
Mchezo wa basketball ni mchezo wa elimu na ni mchezo mzuri. Kwa naambia wachezaji chipukizi waupende mchezo wa basketball kwa sababu ni mchezo ambao unatoa fursa nyingi kama zilizotupata sisi wachezaji wadogo pia. Kwa mimi naamini wao wana uwezo wa kufanya vizuri kama sisi tulivyofanya vizuri, na wana uwezo wa kupata scholarship kubwa kama sisi tulivyopata.